Taifa ya magonjwa sugu kama sehemu ya ajenda ya sekta ya afya katika manifesto yake. Hazina hii itasaidia kulipa bili za matibabu za magonjwa kama vile saratani, kisukari na tandavu. Hii ni mojawapo ya ahadi zilizomo kwenye manifesto hiyo kuhusu sekta ya afya.
Mpango wa Kenya Kwanza wa sekta ya afya nchini unajumuisha mfumo uliopo wa afya kwa wote na kuuboresha kwa kusawazisha malipo ya matibabu katika hospitali za umma, za kidini na za kibinafsi kwa kupiga jeki mpango wa huduma za afya unaofadhiliwa na serikali. Kadhalika, itaifanya bima ya afya kuwa ya lazima huku NHIF ikiwa ya msingi na kukamilishwa na bima za kibinafsi. Malipo ya NHIF yatakuwa ya familia badala ya mtu binafsi.
We have committed to the people of Kenya that we will have a universal health insurance that will make sure that every Kenyan will go to hospital and they will walk away without paying a penny.
Kenya Kwanza pia itabuni hazina ya malipo ya matibabu ya magonjwa sugu na majanga pamoja na majeruhi ambayo hayapo kwenye bima, kubuni sera ambazo zitawezesha Wakenya wanaotafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi na za kidini kunufaika kwa kutenganisha ufadhili wa huduma za afya za kimsingi na rasilimali za umma. Ili kupunguza gharama ya matibabu, serikali ya Kenya Kwanza inasema itapiga jeki utengenezaji wa vifaa vya matibabu humu nchini ili kuwezesha Kenya kuwa kituo cha matibabu katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Recommending as Kenya Kwanza that the same model that involves stakeholders, we are going to bring private hospitals, we're going to bring public hospitals, we are going to bring other players, and we purchase drugs for Kenya collectively so that we eliminate all matters to do with transparency and we avoid the problems in KEMSA.
Masuala ya maslahi ya wafanyikazi wa sekta wa afya yatashughulikiwa na serikali ya Kenya Kwanza inayosema itabuni tume ya huduma ya afya pamoja na kusawazisha ruzuku za wahudumu wa afya wa jamii ya kaunti. Kenya Kwanza imeahidi kuboresha hifadhi za rekodi za wagonjwa kwa kununua mfumo wa kisasa wa usimamizi wa habari ambao utawezesha Wakenya kumiliki na kupokea rekodi zao.
You don't have to write on paper every time, and you don't have to go for MRI here, and then you go to another hospital, you do another MRI. It should be possible to make that MRI that was done in this hospital available in the next hospital, because we have. That will also assist us in making sure that we have information on the health of our country and how many people are in what category and what do we need to do, and even what kind of drugs we need to keep on our shelves.
Kenya Kwanza inasisitiza kuwa mafanikio ya mipango ya huduma ya afya ambayo matumizi yake ya kifedha ni zaidi ya shilingi bilioni 550 kwa mwaka yatategemea jinsi bima ya NHIF itafanyiwa mageuzi ili kuifanya kuwa taasisi ya kuaminika na Wakenya kusudi wawe na imani ya kuwekeza pesa zao katika hazina hiyo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.